Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa Rais.
Takbir, takbir! Mambo ya kisasa haya jamani. Mheshimiwa Rais, tunaomba tupate maelezo.
Leo hili halijafanywa na serikali, imefanywa na ndugu yetu ambaye ni mwekezaji hapa. Ametusaidia mambo mawili. Kwanza, anawekeza hoteli kubwa hapa, lakini pili, anawasaidia wananchi katika eneo analowekeza, na hawa ndio wawekezaji tunawataka. Maana mwekezaji asinufaike yeye tu, yeye anufaike na wananchi wanufaike. Sasa hapa tutanufaika kwa mengi. Kwanza, hoteli yake itatupa kodi, hoteli yake itatupa ajira kwa vijana wetu, lakini kubwa zaidi amesaidia na wananchi katika eneo hili. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kwa niaba yenu wananchi wa hapa, napenda kusema kwamba nimefurahi sana kuja hapa kufanya ufunguzi rasmi. Jina la msikiti umepewa jina langu, Masjid Hussein Ali Mwinyi. Alhamdulillah, si jambo dogo hilo. Jambo kubwa. Maana isiwe majina yangu yako kwenye maskuli na madaraja, na misikiti nayo ipate kidogo. Kwa hivyo nashukuru kwa kunipa jina langu kwenye msikiti huu, na kwa maana hiyo basi msikiti huu kwa kuwa una jina langu, nitaomba utunzwe mara zote, uwe mzuri, tusije baada ya mwaka mmoja hapa tukakuta hata rangi sio hii. Hili jina hili nakuombeni tuutunze msikiti huu. Kwa kumalizia, nimezungumza na mfadhili wetu hapa, tumesema tufanye jambo moja. Soko litahitaji matunzo na msikiti utahitaji matunzo, lakini kuna fedha kidogo itakayopatikana kutokana na watakaofanya shughuli zao hapa. Basi kwanza wawe tayari kuchangia kile kidogo. La pili, hicho kidogo kitakachopatikana kitumike katika utunzaji wa soko letu na msikiti wetu. Mwenyewe mwenye mali karidhia hilo na mimi nimeridhia hilo. Kwa hivyo ninawakabidhi wizara husika ya masuala haya ya uchumi wa bluu, lakini na ofisi ya Mufti, kwamba ofisi ya Mufti tuwakabidhi msikiti wausimamie na wautunze, na uchumi wa bluu tuwakabidhi diko hili walisimamie na walitunze, na chochote kitakachopatikana hapa kitumike katika utunzaji wa mambo haya mawili ambayo leo tumekabidhiwa. Nimshukuru kwa dhati mfadhili wetu Bwana Nadhim. Alikuja kwangu wakati anataka kujenga hoteli yake hapa, akaniambia kwamba nitafanya msaada kwa wananchi wanaoishi karibu na hoteli, mnasemaje, tufanye kitu gani? Tukakubaliana kwamba ajenge hili diko au soko la samaki, lakini vile vile atujengee msikiti ambao utatumika na wavuvi pamoja na wananchi wa maeneo haya. Leo ameniita rasmi kuja kufungua kile ambacho aliniahidi. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa mambo mazuri anayotufanyia. Natamani laiti madiko yetu yote hapa Zanzibar yangekuwa kama hili, zuri kabisa, safi, la kisasa, na sehemu hii imebadilika, haikuwa hivi. Sehemu imekuwa nzuri, ilikuwa kama vile pale, lakini sasa tuko namna hii. Ni matarajio yangu kwamba tutaitunza soko letu hili, tutatunza msikiti wetu, na wananchi wa hapa wote watapata mazingira mazuri ya kutumia.
Jenga msikiti na akasema tuendelee kidogo tujenge na soko. Sasa soko si one floor, two floors. Lakini mheshimiwa, kuna ahadi alisema hapa mheshimiwa nani, kwamba mheshimiwa daima anasema katika kazi nyingi si muhimu kujenga, muhimu bado kutunza. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa ridha yako tutaomba wewe labda utoe ridha yako, labda maktaba Mufti wachukue waendeleze.
Mheshimiwa Rais leo amekuja kuzindua majengo mawili, moja diko la kisasa ambalo kama tunaloliona liko nyuma yangu, lakini ya pili pia msikiti mkubwa ambao umejengwa kwa ajili ya wananchi wa eneo hili. Na leo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuja kuzindua rasmi na amekuja kukabidhi diko kwa Wizara ya Uchumi wa Buluu na msikiti ofisi ya Mufti. Lakini pia msikiti huu umepewa jina lake Masjid Dr. Hussein Ali Mwinyi, na amewataka wananchi waendelee kutumia huduma hizi, lakini pia amewataka wananchi wazitunze huduma hizi na wananchi pia waweke usafi katika maeneo haya. Napenda kuwashajiisha vijana wananchi waendelee kushirikiana na serikali, waendelee kufanya kazi serikali na waendelee pia kujituma. Nafasi zinakuja nyingi na fursa zinakuja nyingi, kwa hivyo kila tukifanya kazi kwa pamoja na mengi mazuri yatazidi kuja.